Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo nataka nizungumzie bahari. Bahari hiyo iliyokuwa mbele yangu, hiyo ni bahari. Bahari ina siri kubwa sana ndugu zangu. Bahari ina siri kubwa sana. Bahari ni miongoni mwa maumbo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameyaumba maji na ardhi. Katika miongoni mwa vitu alivyomuumba Mwenyezi Mungu ikiwemo bahari, ardhi, mbingu. Leo naizungumzia bahari japo kwa uchache. Bahari ni maji, naweza nikazungumza hivyo kama mnavyoyaona, hayo ni maji, maji ambayo hutumika katika kazi tofauti tofauti. Ndani ya bahari kuna viumbe vingi vinaishi, kuna mambo mengi yanaendelea chini, kuna viumbe, kuna majini, kuna samaki, kuna masamaki makubwa makubwa kama ilivyokuwa duniani huku tunavyoishi sisi nchi kavu na baharini naye pia vile vile. Bahari hutoa vitu vingi, bahari huleta vitu vingi sana. Bahari ni maji ambayo yanayokupwa na kujaa, maji yanayokuja na kuondoka, hayo maji ya baharini, maji ambayo huondoa vitu mbalimbali, huondoa mikosi, huondoa mabalaa yote yaliyokuwepo katika mwili, maradhi tofauti tofauti, ukitumia maji hayo kwenda kuyakoga. Pia tukirudi kwa upande mwingine wa kutibu maradhi, maradhi ya aina gani ambayo yanayozungumziwa hapo hapa? Maradhi ambayo yenye husda, chuki, wachawi, ambayo maradhi ambayo yana hususan mashala ya kulogwa ama kwa kadari za Allah. Pia vile vile unaweza ukapata tiba kwa kupitia maji haya. Haya maji ya baharini ni maji ambayo hutegemewa sana na wanadamu, hususan wataalamu wa tiba asilia, kwa sababu yana nuru kubwa, yana nguvu kubwa, yana mvuto mkubwa sana maji haya. Maji haya kama unavyoona jinsi yalivyo, huondoa mikosi, huondoa mabalaa, huondoa maradhi ya kila aina. Hata pia vile vile ni tiba kwa waganga, waganga wa kimajini, majini ya kiruhani. Basi wakija sehemu kama hizi huwa wanafurahi, huwa majini yanasimama barabara. Naam, ndugu zangu, nimeizungumzia bahari kwa uchache tu leo. Basi usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment ili kuweza kupata vitu vingine. Maswali yoyote comment, uliza kitu gani unachotaka kukijua, kitu gani unataka kukielewa, ili niweze kukufafanulia kinachohusiana na tiba ama maisha ya kiduniani pamoja na maisha ya kimajini. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.